Na mtazamaji, bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo vimehappen bwana ni kwamba kuna huyu mmoja kati ya wadau wa mziki wa Bongo Flava, bwana huyu si mwingine bali ni ABIKUBANGA. ABIKUBANGA bwana amejitokeza kwa mara nyingine tena, na this time around bwana amekuja kuzungumza kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mtandaoni. Kama unavyojua kwamba Baba Levo bwana, japokuwa sasa hivi amekuwa ni mheshimiwa mbunge huko katika jimbo la Kigoma mjini, lakini still bado Baba Levo amekuwa na upendo wa hali ya juu kwa Diamond Platnumz. Amekuwa akiendelea kumpambania, kumtetea na kuweka hoja nzito nzito kumhusu Diamond Platnumz.
That we're keeping focus on that. Maybe together we.
Bwana, siku chache zilizopita ni kwamba tokea siku ile alivyokujaga Davido, tunakumbuka Diamond hakwenda kumsupport Davido, na moja kwa moja Baba Levo akaja akatoa utetezi kwa Diamond, sababu ambayo ilipelekea Diamond kutokutokea katika show ya Davido, na ika make sense. Lakini pia hivi karibuni tena tumemwona Baba Levo akiendelea kumtetea Diamond katika kila kitu ambacho watu wamekuwa wakimwandama. Sasa this time around bwana, tumeshuhudia jambo lingine huko mtandaoni. Bwana huyu ni ABIKUBANGA amekuja kusema kwamba bwana mheshimiwa yule hawezi kabisa kuacha swala la uchawa baada ya kumuona kwamba amekuwa akiendelea kumtetea Diamond. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nataka hapo msikilize wewe mwenyewe ABIKUBANGA akiwa anazungumzia swala hilo.
Unajua bana, yule mheshimiwa wa Kigoma uchawa hawezi kuacha. Maana huwezi kusema video mpya ya Diamond unaweza kufungua maduka 27 ya Niffer. Sio Niffer atakuwa na maduka na magenge. Haya bana, baadaye.
Yeah, so bwana, hii ni kauli ambayo Baba Levo alisikika akizungumza kipindi fulani hivi, kuna interview ambayo aliifanya akawa anaisifia nyimbo mpya ya Diamond ambayo ametoa video hivi karibuni. Sasa jinsi ambavyo alivyokuwa anaisifia bwana, ameisifia in a way kama vile ameonekana kama vile ni chawa, yani ameisifia kupitiliza, jambo ambalo kwa namna moja au nyingine si kweli, kwa sababu kwa mujibu wa Baba Levo mwenyewe anasema kwamba kwa jinsi ambavyo Diamond amegharamia video ile ambayo ameitoa hivi karibuni, basi moja kwa moja bwana, kwa gharama hizo ambazo Diamond amezitumia unaweza ukafungua maduka ya Niffer hata 21, jambo ambalo ABIKUBANGA hapa amekuja kupinga akidai kwamba bwana jamaa uchawa hatoweza kuacha, kwani hicho alichokizungumza kinaonekana kabisa kama vile ni sifa tu kwenda kwa tajiri yake, ambalo ni ndo hizo tabia ambazo zinaitwaga za uchawa. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ABIKUBANGA amekuja kuzungumza. Lakini sio hilo tu, ABIKUBANGA bwana ameonekana tena akiwa anadai kwamba katika nyimbo ambazo ameshawahi kuzitoa Diamond za Pure Bongo Flava ambayo ili trendi, hatoweza tena kuja kutengeneza nyimbo nyingine kama the way ambavyo alivyotengenezaga nyimbo ya Nani. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba Diamond Platnumz ameshawahi kuachia kazi inayokwenda kwa jina la Nani,
That's how I do. We are gonna run the night away.
ambapo ile bwana ni moja kati ya nyimbo ambazo ni Pure Bongo Flava, na kusema ukweli ni moja kati ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri na ilipokelewa vizuri, na hata ukiisikiliza mpaka leo hii bado ukipiga sehemu watu wana enjoy, wana have fun, wanacheza na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa mujibu wa ABIKUBANGA anasema kwamba Diamond bwana hawezi tena kuja kwa nyimbo nyingine kama hiyo, kwa sababu bwana hii aliyoitoa hivi karibuni bwana amepuyanga. So hebu hapa msikilize ABIKUBANGA alichosema.
Ile ndio ilikuwa ngoma kali ya mwisho. Sasa hivi hana ngoma kali, na ndio maana anatumia nguvu kubwa sana kwenye uwekezaji, ana invest kwenye mavideo, kwenye manini manini, ili mradi kitu chake kionekane kina ubora. Lakini mziki sasa hivi Simba ana mzee mwenzangu, sasa hivi umeishiwa. Kweli kabisa kaka, umeishiwa. Kama nyimbo umefanya video kubwa kama ile, ina maana unaitegemea, wakati zamani ilikuwa ni bonus track. Kaka umeisha, umeisha kabisa. Haya bana, baadaye.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana Bikubanga anakuambia kwamba kama Diamond ametoa nyimbo hii hapa ya hivi karibuni ya Natulizana, alafu akainvest kiasi kile katika swala zima la music video, ina maana kwamba ile nyimbo yeye ndio anayoiaminia. Sasa kama anaaminia nyimbo kama ile, kwa mujibu wa Bikubanga anasema kwamba ile nyimbo ni ya kawaida mno. Kama Diamond ameona ile ndio nyimbo yake kali mpaka kuinvest kiasi kile katika swala zima la promotion na video music ya namna ile, basi kwa sasa jamaa ameishiwa, kwa sababu hapo zamani nyimbo kama aliyoitoa juzi huwaga ni bonus track, ni nyimbo ambazo huwaga anaziachia hazifanyii video wala nini, watu wana enjoy, lakini kuna nyimbo nyingine anazokuja kuzitoa ambazo zinakuwa ni kali kweli kweli, ndizo ambazo anazifanyiaga video. So kitendo cha Diamond kuonyesha kwamba yuko serious sana na nyimbo kama vile Nimetulizana, kwa mujibu wa Bikubanga anadai kwamba ameishiwa.
Just embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away.
Lakini pia vile vile bwana, huko mtandaoni bwana, watu wamekuja kuweka maoni yao kama kawaida, kama unavyoelewa, kila mtu amekuja ametia la kwake. Kila mtu bwana amekuja kuzungumza jambo lake kwa mujibu wa kile ambacho amekiona. Lakini kuishia hapo, Bikubanga bwana amekuja kulizungumzia swala zima la Fred Vunjabei ambaye tunafahamu kwamba ni mmoja kati ya wafanyabiashara kubwa. Hivi karibuni ameamua kujiingiza katika biashara ya real estate, yani mambo yale ya ujenzi wa nyumba, kupangisha na kuuza na vitu vingine kama hivyo. So kwa mujibu wa Bikubanga bwana anahusisha tukio la Fred Vunjabei kuanza biashara hiyo hivi karibuni tu baada ya kutangazwa kwa msiba wa baba yake, if I'm not mistaken, wakati amepata msiba wa mzazi wake hivi karibuni Fred Vunjabei, alafu ghafla tu baada ya msiba hata 40 haijafika yeye tayari ameshaanza kuzindua biashara nyingine hizo za majumba. Ni jambo ambalo Bikubanga amekuja kujiuliza, amekuja kuuliza maswali kidogo kwamba lina walakini. Hebu msikilize hapa Bikubanga.
Unajua bana, ukiwa mtu wa kuunganisha doti unaweza kuonekana mkorofi. Wewe uwezekani mtu umetoka msibani juzi tu kwenye msiba wa mzee wako, baada ya wiki moja mbele unaanza kutupostia mijumba. Yaani msiba unautumia kama kiki kwamba matukio yanaendelea, nimetoka kwenye msiba. Nimetoka kwenye msiba sasa naposti mijengo. Yaani vitu vingine unafanya mpaka mtu anakuhisi vibaya yani. Ila wakinga.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana huko mtandaoni kwa mujibu wa hii situation ilivyo, lakini ya kuishia hapo, Bikubanga amekuwa na mambo mengine mengi.
Nilichogundua mimi bana, zile nyumba ambazo tunapostiwa zile apartment, zile nyumba itakuwa za mkopo. Kwa sababu haiwezekani wewe mtu mzee wako amekufa juzi tu, hata wiki moja bado, hata 40 bado, uanze kuposti nyumba. Na nyumba siku zote ni habari ya furaha. Sasa unapostije habari ya furaha kwenye msiba? Zile nyumba itakuwa anadaiwa na benki, anaona bora hawahi kupangisha, arudishe marejesho ya watu. Kama ingekuwa pesa yake asingeposti kwa haraka hivi, angesubiria subiria kidogo. Zile nyumba itakuwa za mkopo, anataka kurudisha marejesho ya watu. Haya bana, baadaye.
Yeah, so it is what it is. Ukiwa kama mdau, tuweke maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update.